Mpili TV Online.
Mimi kwa majina naitwa Cosmas Rugaraba Mdomisiani. Ni kwanza mimi nipende kushukuru sana kuanzia uongozi wa chini. Mradi huu kuja kuingia, nafikiri kitu akiwezi kuja hivi hivi pasipo kufuata utaratibu. Mimi nipende kushukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji kwa kushirikiana
Serikali.
na mbunge wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli ni kwamba manufaa tuliyoyapata kwa kweli, uzalishaji wa kina mama ulikuwa mdogo, kwa vile walikuwa wanafanya kazi kuja kufika, anaamuka ameenda kazini saa 2, kuja kufika saa 3 ameishatoka kazini, anakwenda kuchota maji mbali. Sasa kwa vile maji yamesogea karibu, kwa hiyo wanafanya kazi mpaka saa 5, saa 6, anatoka kazini anakwenda kupika. Na katoto kadogo ambako wakajaenda shule unakuta kanachukua kando kwenye DP mama akija kutoka kazini anakuta katoto kameshaleta maji. Kwa hiyo nipende kushukuru sana kabineti nzima ya Mama Samia Suluhu kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maana na mradi huu wa maji uko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ni miongoni mwa mipango iliyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza maji ni uhai. Mtu anapopata maji kila kimoja kinawezekana. Ni kwamba tulikuwa na wasiwasi ya kwamba wakati mwingine mtoto au mwanamke alikuwa anakwenda wakati mwingine anakuta msururu kwenye Anachelewa kutoka, wakati mwingine anakuja usiku, kwenye usiku huo anaweza akavamiwa na majambazi au mtoto akaumia njiani pasipo kuona mtu wa kumuepusha na ajali hiyo ambayo angeipata.
anachelewa kutoka.
Kwa hiyo hizo ndizo zilikuwa hofu zetu. Tulikuwa na hofu za namna hiyo, lakini kwa vile maji yamesogea karibu, uzalishaji hupo, mama anafanya kazi kwa muda aliyoupanga, najua maji yako karibu, basi usafi, nguo zinafuliwa. Kwa kweli na sisi tunafurahia. Na mimi nikitoka kazini nakuta mama amesha fua kanguo, amesha kapiga pasi. Kwa hiyo hizo ndizo faida za maji kupatikana kwa karibu. Mbe wale akina baba na akina mama, kwa jamii nzima kwa ujumla, huu mradi tuulinde na tuutunze kwa kile kitakachokuwa nje ya uwezo wetu, na serikali itakuwa inatusaidia.